Endelea kusikiza idhaa ya Kiswahili ya BBC. Urusi imepuzilia mbali uwezekano wa kupigwa hatua za kufikia makubaliano ya amani kati yake na Ukraine katika mazungumzo yanayotarajiwa kesho siku ya Jumatano. Wajumbe kutoka mataifa hayo mawili wanatarajiwa kukutana nchini Uturuki, lakini msemaji wa ikulu ya rais wa Urusi ya Kremlin, Dmitry Peskov, amesema bado kuna mwendo mrefu kwa pande zote mbili kuafikiana kuhusu namna ya kuvimaliza vita na kuongeza kuwa Urusi itaendelea na azma yake ya kufikia malengo iliyojiwekea tangu mwanzo wa vita dhidi ya Ukraine. Na Kenya imethibitisha kuwa muuaji aliyopatikana na hatia na kukabiliwa na hukumu ya kunyongwa nchini Saudi Arabia kwa sasa ameachiliwa. Awali Stephen Munyakho alipatikana na hatia ya kuua bila kukusudia kufuatia kuuawa kwa mfanyakazi mwenza huko Yemen mwaka 2011. Hukumu hiyo baadaye ilibadilishwa kuwa mauaji. Familia yake nchini Kenya ilisaidia kuchangisha mamia ya maelfu ya dola ikiwezesha kupata msamaha kutoka kwa familia ya mwathiriwa, jambo ambalo linaruhusiwa chini ya sheria ya Kiislamu. Shirika la Amnesty International limesema zaidi ya watu 180 walinyongwa nchini Saudi Arabia katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza mwaka huu. Hii ni BBC.
Shukran Sarafina Robi kwa taarifa hiyo ya habari za dunia. Msikilizaji, matangazo haya ya Dira ya Dunia unaweza kuyategea sikio kupitia redio wa shirika mbalimbali kwenye FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC News Swahili, ambako hapo unaweza kutuachia maoni yako kuhusu yale unayoyasikia jioni hii. Na leo msikilizaji, tutakuletea mubashara mashindano ya kuwania kombe la Afrika la kandanda ya wanawake WAFCON, nusu fainali ya kwanza kati ya Nigeria na Afrika Kusini itakapotimia saa 12:55 jioni hii. Kumbuka kwamba uko nami Caro Robi nikiwa hapa Nairobi na mwenzangu ni Leonard Mubali akiwa kule Dar es Salaam. Karibu tena msikilizaji, na karibu mwenzangu Mubali.
Asante sana Caro Robi na kusikia 50 kwa 50, 100 kwa 100. Naam, karibu msikilizaji, tuanze kukupa yale tuliyokuandalia. Shirika la Afya Duniani WHO linasema mashambulizi ya Israel katika ukoo katikati mwa Gaza.